Wataalamu wa bonde la Pangani wamepanga kudabua mto wa Ghona uliopo mkoani Kilimanjaro ili kudhibiti mafuriko nyakati za mvua. Taarifa zaidi na Diana Rose Charles.
Wakizungumza viongozi wa kata hizo wanaelezea changamoto walizokuwa wanapitia baada ya mto Ghona kujaa na kupoteza mwelekeo na kupelekea mafuriko kipindi cha mvua.
Tumekuwa wahanga wa mafuriko kila wakati na umaskini mkubwa ambao umeingia kwenye kata hizi mbili, kata ya Kileo na kata ya Kahe Mashariki. Umaskini umeingia mkubwa kwa nini? Kwa sababu wakulima wanapolima, mafuriko yanapokuja, unakuta watu wameshawekeza fedha nyingi, gharama kubwa zaidi ya milioni na mamilioni, watu wanapata hasara, umaskini unaendelea kuwa mkubwa sana.
Tulikuwa tunachukua jukumu la kuhamisha watu kutoka kwenye nyumba kupeleka kwenye taasisi za serikali kwa muda maalum, karibu mwezi mmoja, miezi miwili. Ukiacha athari ya mazao, kwa sababu ilikuwa hata mwaka jana tuliomba chakula cha msaada, kwa sababu maji yakishazagaa yanakaa muda mrefu kiasi kwamba ardhi ni evu ina maji, lakini huwezi kulima kwenye maji. Kwa hiyo ni kero ilikuwa inaleta madhara makubwa. Na shule, kuna shule yetu iko Kalimani hapo na Kituri. Wakati mwingine watoto walikuwa wanafunga kwa sababu maji yalikuwa yanajaa mpaka kwenye barabara kiasi kwamba ilikuwa inahatarisha watoto kupita kwenye eneo. Kwa hiyo athari zilikuwa kwa kweli ni kubwa.
Wataalamu kutoka bonde la Pangani wanasema mipango iliyopo katika kuhakikisha wanarejesha mto Ghona katika njia yake ya asili.
Kutokana na mto huu kukosa kina, maji yalikuwa yakija kutoka ukanda wa juu wa milima ya Kilimanjaro, yakifika huku yalikuwa yanatoka nje ya mkondo wa maji. Na mpaka hapa tulipo sasa, tayari kazi hii tumeshaifanya kwa umbali wa kilomita 3 na mita 860 mpaka leo. Kwa hiyo na kazi bado inaendelea, na matarajio ni kufanya maboresho ya eneo lenye umbali wa takriban kilomita 8.
Akiwa katika eneo hilo kwa ajili ya kukagua zoezi la kurejesha mto Ghona katika asili yake, mkurugenzi wa bonde la Pangani Segule Segule anasema sababu ya kujifukia mto huo ni shughuli za kibinadamu.
Kwa nini michanga inajaa? Hili ndio jambo la kujifunza. Inajaa kwa sababu tumeacha kutimiza wajibu wetu wa kutokulima ndani ya mita 60. Tumeelewana? Inajaa taratibu. Sio tukio utakaoliona wewe kwenye wakati wako, lakini litatokea kwenye wakati ambao watu hata wameshasahau. Ndicho kinachotokea.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.